Toka Tanzania, alafu vile kulifanyika ni kwamba siku hiyo wa serikali walikuja wakaweka mabeacons. Sasa wakaenda wakatoa hizo mabeacons. Katika ile harakati ya kutoa mabeacons ndio serikali ikakuja. Sasa ndio mimi na wenzangu wengi tukapigwa marisasi ambayo wengi wetu tukatorokea tukakuja pande hii, mali yetu ikapotea huko na watu wengi wakakuja pande ya Kenya. Sasa tuko hae tu, hatuna pahali tuko tu katikati hivi, maskini hivi hivi tu. Familia ilitoka, familia bado iko huko, lakini yote imetoroka pande hii ya Kenya kwa sababu yeye ndio, mimi ndio nilikuwa tafutwa kuuliwa, sababu mimi ndio first born wa hiyo familia, so mimi ndio nilikuwa tafutwa kuuliwa. Sasa vile niliepuka kwamba sijakufa, tukatoroka wote tukakuja pande hii. Sasa tumetapakaa huko, hakuna mwenye anajua mwingine yuko wapi. Niko na wanawake wawili na wote pia tumepoteleana, tunao huku ndani. Niko na watoto wanane. Tuwajuani pale wako, hatujui kama wako huko, jui wako huku, hawajui. Nililetwa huko mimi sijui vile nilikuja huko kwa sababu nilikuwa nimepigwa risasi, alafu sasa nilikuwa nimebleed, nilikuwa unconscious. Sasa nimejistukia tu nimeletwa nimebebwa mpaka pande hii. Alafu sasa hapa nimehostiwa na watu tofauti tofauti. Leo niko kwa hii boma, kesho niko kwa boma ingine, namna hiyo namna hiyo. Lakini sasa nimesikia sikia dalili kwamba kuna watoto wangu wako huku huku, lakini bado sijawapata. Lakini nasikia wako hii mji tu huku, lakini sasa bado sijawapata. Nilipigwa risasi hii mguu ilikuwa imetokana kabisa, ya kwamba nilikuwa nimepelekwa hospitali ingine nikashindikana kabisa. Sasa ndio nikaletwa mpaka hapa, ndio nikakuja kupatapata hapa matibabu kidogo. Hata sasa unaona hii manyama ziko, manyama zingine unaona zilitolewa hapa juu nikaletewa pande hii. Sasa kufunika funika, sasa ndio at least sasa nimejifunika funika, but bado iko kidonda, iko bado kidonda na imeniharibu kabisa sasa ile performance yangu ya kufanya kazi. Sasa mimi nilikuwa tu kiwete kabisa, hata siwezi angalilia watoto wangu chakula. Mimi naomba serikali ni kwamba turudishiwe shamba yetu, kwa sababu hatuwezi kuja kwa refugee kwa nchi zingine ile hali tuko na pahali petu huko, na hakuna kitu tumeifanyia hiyo ardhi, tumeilinda tangu hiyo miaka yote. Hapo ndio mababu zetu wamezikwa, na mababu na mababu hapo ndio wamezikwa, na hapo ndio uhai yetu iko, hatujui zaidi ya hapo. Sasa hapo sisi ni kama tu refugee, kwa hivyo tunaomba tu turudishiwe ardhi yetu.